Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala hamdahu awwala ayatin fi kitabi rahmati, walhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala hamdahu akhira du'ain li ahli jannati, afada ala ibadihi an-ni'ma wa kataba ala nafsihi ar-rahma. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa hujjatan ala al-mu'anidin wa ala alihi wa sahabatihi al-mayamin al-ghurar wa sallama tasliman mazida. Ikhwata al-majid, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah falaqad faza al-muttaqun. Yaqulu jalla fi ulahu 'azuma fi 'aliya'i as-sama' inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulah wa 'azuma fi 'ali as-sama na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin alayhi afdalu salatu atamu taslim. Ikhwata la majid, tunakumbushana kunako swala zima la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata la majid, inna ramadhana ala atabati albab, hakika Ramadhan imefika kwenye kizingiti cha mlango. Hasa namna gani tufanye kwa ajili ya kuupokea huu mwezi adhim? Ikhwata la majid, istaiddu, jiandaeni, fanyeni maandalizi. Faqad qaruba shahru siyami wal qiyam, bila shaka mwezi wa kisimamo na mwezi wa mfungo umekurubia. Qaruba shahru siyami wal qiyam, shahru rahmati wal maghfirati wal itqi minan niran, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Ikhwata la majid, innaha ayamun ma'duda, ni masiku kadhaa yanayohesabika, wa saatun mahduda, na nyakati kadhaa, masaa kadhaa yenye kuhesabika. Watastaqbilu hadhihi al-umma qatibatan hadha zair al-karim, ummatu Muhammad kwa ujumla wake utampokea huyu mgeni mheshimiwa, huyu mgeni adhim, huyu mgeni mtukufu, mgeni mwenye heshima na taadhima na cheo cha hali ya juu. Tena ummatu Muhammad kwa ujumla wake tastaqbilu hadha zair alkarim bisururin ghamirin wa farahin dhahir, utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan bisurur, kwa furaha na kwa bashasha na shangwe na vigelegele. Limadha? Manake mwezi huu kama tulivyotangulia kubainisha ni shahru rahmati wal maghfirati wal itqi minan niran. Sasa lazima Waislamu tufanye maandalizi mazuri kwa ajili ya kumpokea huyu mgeni mtarajiwa ambao ndani ya siku chache bila shaka atakuwa ni mwenye kuadia. Lazima ndugu yangu katika iman ujiulize, alaika an tusaila nafsak, sal nafsak, iulize nafsi yako, kaifa astaqbilu shahra Ramadhan, ni namna gani nitaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni namna gani utajiandaa? Kaifa astaid, namna gani nitakuwa ni mwenye kujiandaa? Wa ukhattit, namna gani nitajipanga? Listiqbali hadha zair alkarim, kwa ajili ya kumpokea huyu mgeni adhim. Hakika wanawavyuoni wetu wanatuambia inna al-i'dada lil'amali salih alamata tawfiqi wassadad wa amarata rushdi wasalah. Hakika mtu kufanya maandalizi, kujiandaa kwa ajili ya matendo mema, matendo mazuri, ni alama tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha kwenye mambo yako, ni alama tosha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakupa hidaya na uongofu. Lakini ni wangapi twafanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea mgeni huyu adhim Ambaye ndani ya siku chache atakuwa ni mwenye kuadia. Ni wachache mno, lakini utakuta wengi katika sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya mambo yetu ya kidunia, wallahu almusta'an. Lakini haya mambo ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote mwenye kufanya maandalizi na jambo kama hilo isipokuwa wachache wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawateua. Ikhwata la Majid, wanavyuoni wetu wanatuambia, akiwemo Fudail ibn Iyadh, innama yuridu Allahu azza wa jalla minka niyataka wa iradatak, hakika anachokitaka kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni nia yako wewe, na vile vile pia yale mapito yako mazuri na maandalizi yako mazuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaposema walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachokitizama kwenu nyie ni nini? Qulubikum, nyoyo zenu. Na ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah yosema man sahaha niyya balagha al-umniya, mtu ambaye nia yake itakuwa sahih atakuwa bila shaka ni mwenye kufikia malengo na matarajio mazuri aliyoyakusudia, ili mradi tu nia iwe nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani yatuambia ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idha azama al-amru falau sadaqu llaha lakana khairan lahum, pale watakapoliazimia jambo, lau wangelikuwa ni wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala, wangelikuwa ni wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hicho kwa wao bila shaka ingekuwa ni khairi yao. Kwa lazima tufanye maandalizi bado mapema kwa ajili ya kumpokea huyu mgeni adhimu ambaye yuko mbele yetu, anatujia siku sio nyingi, bila shaka atakuwa ni mwenye kuadia mgeni huyo. Kwa tufanye maandalizi mazuri ya kumpokea mgeni adhimu kama huyo. Ikhwata la Majid, hata mara moja haiwezekani wakalingana wawili hawa. Mtu wa kwanza ambaye kwenye swala zima la maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ye maandalizi yake ni kuandaa vyakula, vinywaji, vitu vya kufuturia, vitu vya kula, vitu vya nini. Haiwezekani mtu huyo akawa sawa na yule ambaye katika maandalizi yake ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, yeye yuwatafakari, yuwapanga namna gani atakuwa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani atakuwa ni mwenye kukithirisha khairat mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka wawili hawa hata siku moja hawawezi wakalingana. Mtu ambaye maandalizi yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masala mazima ya vyakula na vinywaji, na mwingine ambaye maandalizi yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kujisogeza kwa Allah na kujikurubisha kwa Allah na kujipanga kufanya ibadati mbalimbali. Wawili hawa bila shaka haiwezekani hata siku moja wakalingana, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yasema la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna ashabu aljannati humul faizun. Bila shaka watu wa motoni na watu wa peponi hata siku moja haiwezekani wakalingana. Sote twafahamu na sote twajua ya kwamba watu wa peponi ndio watu waliofaulu kunako khairat mbalimbali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhwata la Majid, lazima tuweke mikakati na tujipange kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, ni hatua zipi twapaswa tufanye tushikamane nazo kwa ajili ya maandalizi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Bila shaka hatua hizo tutakuja kuambizana kwenye darsa zingine zijazo. Kwa siku ya leo tuishie hapa, tuseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.